Bismillahi rahmani rahim. Amantu billahi rabba wa kafartu biljibt wat-taghuti wastamsaktu bil urwati al-wuthqa la infisama laha, la infisama laha, wallahu samiul alim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tunajji qailuha ila jannatin na'im. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi tarakna ala mahajjati al-bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Ayuha nnas, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa inna fi taqwahu salahu dunya wal akhirah, wa man ittaqahu waqa, wa tazawwadu liyawmil mi'ad, fa inna khayra zadi taqwa. Inna lilmuttaqina mafaza, hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma najina minha ya rabbal alamin. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu zimwendee zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, insha Allah katika darasa yetu ya baina ishaaini, ai baina magharibi na ishai, leo kidogo tazungumzia kuhusu Shahrullah al-Muharram na yale yanayofungamana na hii mwezi ambayo kwamba tuko ndani yake leo. Insha Allah kukumbusha kwamba tutakumbushana Shahrullah al-Muharram, kuhusu mwezi wa Allah ambaye kwamba ni mwezi ambao kwamba tuko ndani yake. Kwanza kabisa nukta ya kwanza, hii mwezi ambao kwamba tuko ndani yake ni miongoni mwa zile miezi minne ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alizitaja ndani ya Qur'ani aliposema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, kisha minha arba'atun hurum. Katika idadi za miezi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Kisha katika hizo miezi 12 Allah akafanya istithna, akavua, akasema minha arba'atun hurum, kwamba kuna miezi minne mitakatifu. Kwa hiyo mwezi ambao kwamba tuko ndani yake hivi sasa ni mojawapo za zile miezi Allah Subhanahu wa Ta'ala alizitaja miezi minne mitakatifu. Kisha mwisho katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukumbusha fala tadlimu fihinna anfusakum, yani katika hizi miezi minne ndani yake tusidhulumu nafsi zetu, ai birtikabil maasi. Imam al-Qurtubi rahimahullah fasiri aya fi tafsiri anasema khasallahu ta'ala ashhur al-hurum, Allah Subhanahu wa Ta'ala alihusisha tu kwa kuitaja hizi miezi minne mitakatifu bidhikri, kisha wanaha ani dhulmi fiha tashrifan laha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakataza dhulma ndani yake. Kwa nini? Tashrifan laha, kuonesha utukufu wa hizo miezi minne, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akamhusia huyu binadamu, akamhusia huyu Muislamu ndani yake asidhulumu nafsi yake. Kisha asema Imam al-Qurtubi, wa in kana manhiyan anhu fi kulli zaman, licha ya kwamba dhulma imekatazwa kwa miezi zote, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaihusisha pia hizi miezi minne kwa utakatifu wake. Kisha asema wa ala hadha aktharu ahli tahwil, kauli wengi wanachuoni wamekwenda nazo, ai la tadlimu fi arba'ati al-ashhur al-hurum anfusakum, kwamba katika hizi miezi minne mitakatifu ndani yake msidhulumu nafsi zenu. Warawa kadhalika Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala fala tadlimu fihinna anfusakum bimaana fil 12, yani Ibn Abbas asema kwa miezi zote 12, lakini hizi miezi minne hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala akahimiza zaidi kwamba mtu aiangalie nafsi yake asianguke katika maasi.
Kwa hiyo huu mwezi ambao kwamba tuko ndani yake ni moja kati ya hizo miezi minne. Nukta ya kwanza kuhusiana na hii mwezi wa Muharram. Kwanza, fadl shahrullah al-Muharram, fadla ambayo kwamba inapatikana katika huu mwezi ambao kwamba tuko ndani yake. Asema mwandishi wa hizi kirisala, asema shahrullah al-Muharram lahu fadlun adhim, hii mwezi wa Muharram ina fadla nyingi au ina fadla kubwa. Hata addahu baadhi salaf afdalul ashhur al-hurum, mpaka baadhi ya wema waliotangulia wakaihesabu wakaiweka kwamba katika zile miezi minne mwezi bora ni huu mwezi ambao kwamba tuko ndani yake. Qala al-Hafidh Ibn Rajab, anasema waqad ikhtalafa al-ulama, maulama wamehtilafiana fi ayi al-ashhur al-hurum afdal, katika hizi miezi minne gani bora? Faqala al-Hasan wa ghairihi, sema Hasan na wengineo, afdaluha shahrullah al-Muharram, bora katika hizo miezi minne ni hii mwezi wa shahrullah al-Muharram. Kisha warajahu taifatu min al-mutaakhirin, na hii ndio kauli ambayo kwamba maulama waliokuja baadaye. Warawa kadhalika Wahab ibn Jarir an Qurra bin Khalid an al-Hasan qal inna Allaha iftataha sana, Allah subhanahu wa ta'ala amefungua mwaka bishahri haramin, kwa mwezi mtukufu. Wa khatamaha bishahrin haram, pia Allah subhanahu wa ta'ala vile vile akaukamilisha mwaka kwa mwezi mtukufu, kwamba Dhulhijja. Kisha sema falaysa shahrun fi sana baada shahr Ramadhan a'adha inda Allah min al-Muharram, hakuna mwezi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwezi bora kwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala min al-Muharram, kama mwezi ambao tuko ndani yake hivi sasa. Wakana yusamma shahrullah al-asam min shiddati tahrimi, mpaka jina lingine alikuwa akiita shahrullah al-asam min shiddati tahrimi. Kharaja an-Nasai min hadithi Nabi Dhar radiyallahu anhu qala, asema sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia, ay layl khair, usiku gani bora? Wa ay al-ashhur afdal, na katika miezi gani bora? Faqala, akasema khairul layl jawfuhu, bora wa usiku ni katikati ya usiku, thuluthul layl. Wa afdalul ashhuri, na katika miezi ambayo kwamba ni bora, shahrullah, ni hii mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi tad'unahu almuharram, ambaye kwamba mnaita shahrullah almuharram. Kisha sema wa itlaqu nabii sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadithi afdalul ashhur, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitaja wazi katika hii hadithi kwamba hii ndio mwezi bora, mahmulun ala ma ba'da Ramadan, hii inachukuliwa ama inafasirika kwamba anaitaja baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi bora ni hii mwezi ambao kwamba tuko ndani yake. Kwa hivyo Muislamu bwana anafaa ajue maneno kwamba hii mwezi ambao kwamba tuko ndani yake, ambao kwamba ndio mwezi wa kufungua mwaka katika kalenda mpya wa Kiislamu, ni mwezi ambao kwamba ni mtukufu, ni mwezi ambao kwamba ina ubora wake, na ni mwezi ambao kwamba inafungamana na ahkam ambayo huyu Muislamu inafaa ajue. Pili, fadlu siyam shahrullah al-Muharram. Moja katika ibada ambayo kwamba inapatikana katika mwezi huu ni ibada ya funga. Ndio kasema fadlu siyam shahrullah al-Muharram, fadla za kuifunga hii mwezi ambayo kwamba tuko ndani yake. Wa mimma yadullu ala fadli, na yale yaliyokuja kuonesha ubora wa huu fadla wa huu mwezi, anna siyama, kwamba kuifunga hii mwezi afdalu siyam baada Ramadan, ndio funga bora baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba tuko ndani yake. Yani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika funga bora ni funga ambayo kwamba ataufunga mtu katika huu mwezi ambao kwamba tuko ndani yake. Faqad jaa fi sahih Muslim, imekuja katika sahih Muslim, ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu siyami ba'da Ramadan, funga bora baada ya funga mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrullah al-Muharram, ni funga ya hii mwezi wa Muharram ambao kwamba tuko ndani yake. Wa afdalu sala, na swala bora baada al-faridha, baada ya swala ya faradhi, salatu layl, ni swala ya usiku. Funga bora baada ya funga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni funga ya hii mwezi ambao kwamba tuko ndani yake, kwamba wengi katika Waislamu hiyo wameghafilika, wamekosa kujua na kufahamu utukufu wa mwezi ambao kwamba tuko ndani yake.
Pia angalia, afdalu sala baada alfaridha, na sala bora baada swala ya faradhi, salatu layl, ni hii swala ya usiku. Asema wa hadha alhadith, na hii hadithi hii fihi dalala wadhiha, kuna dalili ya wazi ala fadli siyami shahri la almuharram, fadla ya kufunga hii mwezi wa Muharram. Qala Imamu Nawawi, Imamu anasema rahimahullah, fa in qil, pakisemwa fi alhadith inna afdala sawm ba'da Ramadan sawm almuharram, kwamba katika hadithi imekuja funga bora baada funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kufunga mwezi wa Muharram. Fa kaifa aktharu siyam fi Sha'ban duna almuharram, na vipi kule kukuthirisha kufunga mwezi wa Sha'ban zaidi ya Muharram? Faljawab, Imam Nawawi anajibu anasema, la'allahu lam ya'lam fadl almuharram illa fi akhir alhayati qabla at-tamakkun min sawmihi, pengine hakupata kuifahamu ubora na uzito na fadla ya mwezi wa Muharram mpaka mwisho wa uhai wake. Au la'allahu, au penginepo kana ya'ridu fihi a'dharin tumna min ikthari sawm fi, au wakati mwingine palikuwa panatokea udhuru ambaye kwamba ilikuwa inamzuia kufunga, kasafari, mfano kama safari, wa maradhin au maradhi, wa ghairihima, na zinginezo. Al-Hafidh Ibn Rajab anasema rahimahullah, waqad samma an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliita Al-Muharram shahrullah, aliita ni mwezi wa Allah. Angalia hapa, wa idafatuhu ila Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuiegemeza hii mwezi wa Muharram kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba akaita shahrullah, mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, tadullu ala sharfihi wa fadlihi, yaonesha fadla zake na utukufu wake. Ndo Allah kaita shahrullah, mwezi wa Allah. Hakuna mwezi mwingine Allah ameegemeza kwake, la, bali katika mwezi ambao kwamba Allah ameegemeza kwake ni hii mwezi ambao kwamba tuko ndani yake. Hii imetosha tu mtu kuona ubora na utukufu wa huu mwezi wa Muharram. Ibn Rajab anaendelea anasema, fa inna Allah ta'ala, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala la yudhifu ilaiha illa khawasin makhluqati, huwa hajiegemezei kwake yeye isipokuwa vitu ambavyo kwamba ni maalum katika viumbe vyake. Kisha asema kama nasaba Muhammadan, kama alivyojinasibishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub wa ghairuhu min al-anbiya ila ubudiyatihi, kama namna alivyoegemezea hao waja wote katika masala ya ibada. Wanasaba ilayhi baitaha wa naqati, pia Allah subhanahu wa ta'ala akajinasibishia nyumba ambayo kwamba ni Kaaba, na pia akajinasibishia ngamia naqatullah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akiegemeza kitu kwake, wallahi inaonyesha uzito wake. Kwa hivyo hii mwezi miongoni mwa mambo ambayo inaonyesha hii mwezi ambao tuko ndani yake ni mwezi mtukufu ni Allah subhanahu wa ta'ala kujiegemezea kwake yeye. Tunasema shahrullah, bali Mtume akaita shahrullah, mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma kana hadha shahr, na ilipokuwa hii mwezi mukhtasan, imehusishwa tu biidhafatihi ila Allah ta'ala, kwa kuegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakana siyam, ikawa hii ibada ya funga min baini al-a'mali mudafan ila Allah ta'ala. Angalia hii mwezi Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hii mwezi shahrullah, ameegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia katika hii mwezi kuna ibada kubwa, ibada ya funga. Na hii ibada ya funga ni ibada ambayo kwamba pia Allah subhanahu wa ta'ala malipo yake Allah subhanahu wa ta'ala amejiegemezea yeye mwenyewe. Saumu li wa ana ajzi bi, kwamba funga ni yangu na ni mimi amekwamba nitalipa. Kwa hivyo angalia, mwezi ni wake na pia ndani yake kuna ibada ambayo kwamba hii ibada Allah subhanahu wa ta'ala ndio hasa yeye ndio mwenye kulipa. Ndio asema Ibn Rajab, fa innahu lahu subhana, ni kwa kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala, min baini al-a'mal, katika amal tofauti, an yakhtassa hadha ash-shahr al-mudaf ila Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ajiegemezee hii mwezi kwamba ni mwezi wake. Kwa kitu gani? Bil amali almudafu ilayhi mukhtassa bihi wa huwa siyam, kwa amali ambayo kwamba hii amali Allah pia amejiegemezea kwake yeye na ni ibada ya funga. Kwa hivyo huyu mtu akijua hii faida bado kwamba hii mwezi ni mwezi wa Allah, shahrullah, na hii ibada ya funga ambayo kwamba ni ibada pia inapatikana katika hii mwezi, Allah subhanahu wa ta'ala pia amejiegemezea kwake yeye. Bila shaka mtu kama huyu atajitahidi ahakikishe kwamba hii ibada kwamba Allah pekee ndo anajua na manavyolipa, hii mwezi ambayo kwamba ni mwezi wa Allah, basi akajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad qil, pia pamekuja kauli nyingine inasema fi maana idafati hadha ash-shahr ila Allah azza wa jalla, maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hii mwezi imeegemezewa kwake yeye, Innahu isharatun ila anna tahrimahu ila Allah azza wa jalla laysa li ahadin tabdilihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kujiegemezea mwezi kama huu, laysa ala ahadin tabdilihi, hakuna yoyote ambaye kwamba anaweza kuibadilisha, kuwa ni hasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kanat aljahiliya, kama walivyokuwa watu wa jahilia wanafanya nini? Wanahalalisha mwaka huu na wanaharamisha mwaka ambao kwamba unakuja. Makanahu safaran, wakasema hii mwezi haijaingia Safar, au hii mwezi wakaibadilisha wakaipatia jina ingine. Fa ashara ila annahu shahrullah, basi Allah akaashiria kwamba hii ndio mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falaysa li ahadin min khalqihi tabdili dhalika wa taghyirihi, hakuna yeyote katika viumbe vyake kuibadilisha hii idhafa tashrifian, kwamba hii ni idhafa ya utakatifu, kwamba hii mwezi hii ni mwezi mzito, na pia kuna ibada ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio hasa anailipa. Ndio mwanashairi akasema shahrul harami mubarakun maimunun, hii mwezi wa haram kwamba ni mwezi wa Muharram, mubarakun ni mwezi ambao kwamba una baraka. Kisha wasaumu fihi mudhaafun masnunun, na pia mtu akifunga hapo bila shaka funga ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejiegemezea kwake yeye. Kisha sema wa thawabu saimihi liwajhi ilahi, na thawabu ya wenye kufunga huu mwezi wa Muharram, thawabu ambaye akafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fil khuldi inda malikihi makhzun, huyu atapata pepo, pepo ya milele. Kwa nini? Mwezi ni wa Allah. Pia hii baada ya funga Allah subhanahu wa ta'ala, huyu jamaa ikiwa atafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, itakuwa ndio sababu yeye kupata pepo. Kisha wa min fadli hadha shahr, miongoni mwa fadla ya hii mwezi ambao kwamba tuko ndani yake, anna fihi yaumu Ashura, kuna siku inaitwa siku ya Ashura. Na hii siku ya Ashura pia ina fadla zake, Muislamu anafaa ajue bana. Kwanza asema kwanza katika fadla zake, hasala fihi nasrun mubin, hapa palipatikana ushindi li ahli al-iman, ulipatikana ushindi kwa watu wa imani. Kwa kitu gani? Wadhhara Allahu fihi al-haqqa lil-batil, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii siku ya Ashura Allah subhanahu wa ta'ala alidhihirisha haki. Haithu najja fihi Musa alayhi salam wa qaumi, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika hii Ashura Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Musa na watu wake. Wa aghraqa Firauna wa qauma, ni katika hii siku ya Ashura Allah subhanahu wa ta'ala aliwazamisha Firauna watu wake. Kwa hivyo fahuwa yawmun lahu fadila, kwa hivyo ni siku ambayo kwamba ina fadla jamaa adhima, fadla ambayo kwamba ni kubwa. Jaa fi sahihaini, imekuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema Mtume anasema alipotangulia kwenda Madina, fawajada alyahudu siyaman yauma Ashura, akapata Mayahudi wanaifunga hii siku ya Ashura. Faqala lahum Rasulullah, Mtume akawaambia, ma hadha alyawmu alladhi tasumun, au ma hadha alyawmu alladhi tasumuna, hii ni siku gani? Kwa nini mnafunga hii siku? Kali Mayahudi walikuwa kifunga hii saumu ya Ashura. Mtume akauliza, mbona mnafunga? Faqalu, kalia Mayahudi wakajibu, hadha yawmun adhim, sisi kwetu hii ni siku kubwa. Sababu anjallahu fihi Musa wa qauma Allah subhanahu wa ta'ala hii siku ya Ashura Allah alimuokoa Musa na watu wake dhidi ya nani? Dhidi ya Firaun. Wa gharraqa Firauna wa qauma, Allah subhanahu wa ta'ala akamzamisha Firaun na watu wake. Kisha fasomahu Musa shukran, Musa akafunga hali ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mayahudi wakasema fanahnu nasumuhu, kwa hivyo pia sisi tunafunga. Man alyahudi. Faqala Rasul, Mtume akasema fanahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki na sisi tunastahiki zaidi kwa Musa zaidi yenu nyinyi, kwamba sisi tuna haki kwa Musa zaidi ya nyinyi Mayahudi. Fasama Rasulullah, Mtume pia kafunga, wa amara bisiyamihi, na pia kaamrisha pia watu wafunge. Kwa hivyo hii siku pia miongoni mambo ambayo yalitokea hii siku ni kwamba katika hii siku ya Ashura ndio siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimwokoa Musa. Na Mtume asema kwamba sisi kwa huyu Musa sisi ni ahaq wa aula, kwamba sisi ndio bora kwa Musa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga na akawaamrisha pia watu wafunge. Ibn Abbas asema ma raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yataharra siyam, sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akijikaza kufunga, akijitahidi kufunga yauma fadlihi ala ghairi, siku ambayo kwamba ina fadla kushinda siku zingine, illa hadha al-yawm Ashura, isipokuwa hii siku ya Ashura, kwa kuwa Mtume alikuwa akifunga sana.
Wa hadha shahru, yani shahru Ramadhan, pia siku amekuwa pia alikuwa akifunga sana, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo moja jamaa, katika fadhila ya hii mwezi ni watu wakumbuke kwamba ni mwezi ambaye kwamba Musa alayhi salatu wasalam aliokolewa. Pia wasema miongoni mwa fadhila ya hii mwezi ndio mwezi ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala taba ala ibn Adam, ndio Allah subhanahu wa ta'ala alimsamea Adam alayhi salatu wasalam. Mwezi ambaye kwamba tuko ndani yake. Nukta nyingine jamaa, tarikhu yaumu Ashura. Kidogo tuone tarehe ya siku ya Ashura. Kwa vipi siku ya Ashura? Jaa fi sahihaini, pokewa katika sahihi mbili, anil mu'minina Aisha anasema kana yaumu Ashura tasumu Quraish. Jamaa, ilikuwa hii siku ya Ashura Makuraish walikuwa kiifunga fil jahiliya, zama za ujahilia. Angalia, wa kana Rasulullah sallam yasumu fil jahiliya, pia mtume pia alikuwa akiifunga. Lakini falamma qadima almadina soma, mtume alipougura kwenda Madina, kwa ndio tarehe ya hijra ilianza kuhesabika, mtume pia kafunga. Wa amara bisiyamihi, pia mtume akaamrisha pia watu wafunge. Falamma furidha Ramadhan, ilipofaradhishwa funga ya Ramadhan, taraka yaumu Ashura, wakaacha kuifunga mwezi wa Ashura. Mpaka akasema faman shaa sama, anayetaka na ni afunge, wa man shaa taraka, na anayetaka pia awache. Kwa hivyo fal hadith hadha, hii hadithi hii dalilun ala anna ahla aljahiliya, angalia dalili kwamba watu wa jahilia kanu yaarifuna yauma Ashura, walikuwa wakiitambua siku ya Ashura ambaye kwamba ni katika huu mwezi ambao kwamba tuko ndani yake. Kisha wa annahu yaumu mashhurun indahum, na ilikuwa ni siku moja mashhur kwa wao wakitukuza. Wa annahum kanu yasumuna, na walikuwa pia Makureishi kwa jahilia pia wanafunga hii siku ya Ashura. Wa kana nabii sallallahu alaihi wasallam kadhalika, na pia alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile yasumu, pia alikuwa akifunga aidan. Wastamarra ala siyamihi qabla alhijra, na mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuifunga hii siku ya Ashura kabla hata ya hijra. Walam ya'muru an-nasa bisiyami, hakuamrisha watu wafunge. Wa hadha yadullu, na hii pia yaonesha ala qudsiyati hadha al-yawm, kuhusu utukufu wa hii siku al-azim, manzilatuhu, daraja yake inda al-arab, kwa Waarabu. Fil jahiliya, wakati wa jahiliya alikuwa kitukuza na kuheshimu siku ya Ashura kabla hata ya Uislamu, kabla bi'thati nabii sallallahu alaihi wasallam, kabla hata ya mtume kupewa utume, walikuwa kitukuza na kuiheshimu hii siku ya Ashura. Walidha, kwa ajili hiyo, kanu yastaruna fihi alkaaba kama fi alhadith Aisha radhiallahu anha qalat kanu yasumuna Ashura, walikuwa wakiifunga mwezi wa Ashura kabla yafrad Ramadan, kabla kufaradhishiwa Ramadan. Wa kana yawman tustaru fihi alkaaba, alhadith akhrajahu al-Bukhari. Qala Imam Qurtubi anasema hadithu Aisha, hii hadithi ya Aisha yadullu ala anna sawmu hadha al-yawm kana indahum ma'lumun mashru'iyyati wal qadar, kwamba ilikuwa ni siku ambayo kwamba ilikuwa ni maalum wanaifunga na ilikuwa ni siku ambayo kwamba ina heshima kwa wao. Tukuje kwa nukta nyingine, hukumu saum yaumu Ashura, hukumu ya kufunga siku ya Ashura, hukumu yake ni Ashura ni siku ya 10. Ikiwa leo itakuwa ni tarehe 6, kwa hivyo inamaanisha kesho ikiwa ni tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9 na 10 kwamba ni Jumanne, hii ndio inaitwa ndio siku ya Ashura. Nini hukumu ya kufunga hii siku ya Ashura? Saumu Ashura kana wajiban. Funga ya Ashura mwanzo ilikuwa ni wajib fi awal al-amri baada al-hijra. Baada al-hijra hii funga ya Ashura ilikuwa ni wajib. Ala sahih min qawli ahli al-ilmi, kwa usahihi kwa kauli baadhi katika kauli moja ya kauli ahli ilmi kwamba mwanzo pale ilikuwa ni amri, lazima watu wafunge. Lithubuti al-amri bisawmihi kama fi al-hadith Salma bin al-Aqwa radhiallahu anhu qala amara an-nabi sallallahu alayhi wasallam rajulan min man aslama an adhina fi an-nas, alimamrisha mtu bwana atangazie watu anna man kana akala falyasum, yule amekwamba amekula basi ni aendelee na funga, baqiyat yaumi, siku amebaki basi aendelee. Waman lam yakun akala falyasum, na yule ambaye alikuwa hajakula chochote basi na akule. Fa innal yawm yawmu Ashura, kwa kuwa leo ni siku ya Ashura. Kwa hivyo mwanzo ilikuwa ni wajibu watu kufunga siku ya Ashura, lakini walamma furida Ramadhan, ilipofaradhishwa Ramadhan fi sanati thania, mwaka wa pili min alhijra, nusikha wujubu saumu, ilifutwa uwajibu wa kufunga siku ya Ashura. Wabaqiya lilistihbab, ikabaki kwa mtu kupenda, katika kupendekeza. Walam yaqa al-amru bi sawmi Ashura illa fi sanatin wahida wa hiya as-sana athaniya min al-hijra haythu furida Ashura fi awwaliha, haikutokea isipokuwa katika mwaka wa pili ndio pale ambapo kwamba Mwanzo ilikuwa ni lazima mtu kuifunga hii siku ya Ashura. Kwa hiyo thumma furidha Ramadhan baada muntasifiha, kisha ndio baadaye Ramadhan ilipofaradhishwa ikawa amri ya kufunga Ashura ni katika amri ambayo ni istihbab, yapendeza. Nukta nyingine, fadla ya kuifunga siku ya Ashura. Kwa kuwa siku zote binadamu ikiwa hajui faida ya kitu huwa hana mbio nayo, hana pupa nayo, lakini akijua fadla za kitu, akijua umuhimu wa kitu, mara kwa mara yeye huipapia na kuikimbilia. Angalia fadla ya kuifunga hii siku ya Ashura. Kwanza angalia annahu yukaffiru sana almadhi, we kufunga tu siku ya Ashura ndio sababu ya dhambi ya mwaka iliyopita inafutwa. Ukafunga tu siku ya Ashura ndio sababu ya dhambi ya mwaka ambayo kwamba imepita, Allah subhanahu wa ta'ala hukufutia hayo madhambi. Fa fi sahih Muslim, kuja katika sahih Muslim min hadithin Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila an sawmi yawmi Arafa faqal, Mtume aliulizwa kuhusu kufunga siku ya Arafa, Mtume akasema yukaffiru sana madhiya wal baqiya, inafuta madhambi ya mwaka uliopita, wal baqiya, na mwaka ambao kwamba unabaki. Kisha akaulizwa wasuila an saumi yaumi Ashura, na akaulizwa kufunga siku ya Ashura vipi? Mtume akasema yukaffiru sana almadhiya, inafuta madhambi ya mwaka ambao kwamba umepita. Yani funga tu hiyo Ashura. Hii ndio kwa sababu ya jamaa kufutiwa madhambi yake. Ndio leo mtu anajitahidi katika ibada sampuli mbalimbali, lengo yake kubwa ni Allah subhanahu wa ta'ala amghufirie madhambi. Kwa hivyo hapa imekuja fursa, na ni fursa adhima kwamba ukiifunga hii Ashura, na hii ndio mwezi ama kwamba shahrullah, na pia ibada ya funga ni ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida kubwa, kwanza unasamehewa madhambi ambayo kwamba yamepita. Lakini mal muradu min qawli nabii sallallahu alaihi wasallam saumu yaumu Ashura yukaffiru sana madhiya, nini maana ya hii maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba funga ya Ashura inafuta dhambi ambayo kwamba imepita? Imam Nawawi anasema ahadithun, hizi hadithi hizi tufidu hadha almaana wa minha hadithun Uthman radhiyallahu anhu qala, nilimsikia Mtume akisema hii hadithi maana yake ndio hiyo kwamba ndio hii hadithi yaonesha kwamba mtu anasamehewa madhambi ambayo kwamba imepita, moya mwaka ambao kwamba imepita. Na kuipatia nguvu hii ni hadithi ya Uthman anasema ma min mri'in muslimin tahdhuru sala au tahdhuruhu sala, yote katika Muislamu ambaye kwamba atahudhuria swala. Swala gani? Maktuba, swala ya faradhi. Fayahsunu alwudu'aha, akatawadha vizuri. Wa khushu'aha, akaiswali akaipatia hiyo swala kwa khushu vizuri. Wa ruku'aha, na pia akarukuu namna inavyotakikana. Na tukisema fayahsunu wudhu'aha, akatawadha kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha watu watawadhe. Kisha wa khushu'aha, kisha akawa na khushu. Wa ruku'aha, akarukuu kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida inapatikana ni ipi? Illa kanat lahu kafaratun lima qablaha min adh-dhunub, isipokuwa inakuwa ni kafara, ndio sababu yeye kusamewa lima qablaha min adh-dhunub, madhambi ambayo kwamba aliyatenda kabla. Ma lam tu'ta kabira, lakini hapa kuna sharti, maadam hatafanya madhambi ambayo kwamba ni madhambi makubwa. Wadhalika dahru kullu, na hivyo mwaka mzima kila anapokwenda kuswali, kila anapokwenda kuswali akatawadha vizuri, akawa na khushu, akarukuu vizuri, basi kafara madhambi zake hufutiwa. Lakini sharti ma lam tu'ta kabira, maadam hajafanya madhambi makubwa. Ndio hapa akasema wadhalika dahru kullu, na hii ni mwaka mzima. Hadithi nyingine angalia kuipatia nguvu hiyo hadithi kwamba ndio Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anafuta dhambi ambayo kwamba imepita. Ni hadithi hii ambayo imepokewa na Abu Hurairah, anasema as-salawatul khams, swala tano jamaa, wal jumaa ila al-jumaa, na mtu Ijumaa mpaka Ijumaa, yani si ati juma ila Ijumaa akaswali Ijumaa akatulia akapata Ijumaa nyingine, hapana. Yani salawatul khams anaswali swala tano. Kwa hivyo anaswali swala tano na hiyo Ijumaa pia ikawa ndani yake, ikampata pia Ijumaa nyingine hivyo hivyo. Asema kafaratun, pia hii ni kafara, ni kifutio lima bainahum, kwa yale ambayo yametokea baina hizo swala, ma lam tukhshal kabair, yani maadam hajatenda madhambi makubwa. Pia tunarudia tena as-salawatul khamsi, ukaswali kama alivyofundisha Mtume. Jamaa hapa muhimu na swala alivyofundisha Mtume kwamba ni mtu aswali kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha watu waswali, akaswali vizuri namna inavyotakikana. Huyu ndio hii anapata hii. Ndio hapa mtu afarikishe Baina swala ya ibada na swala ya ada. Swala ya ibada ni mtu aswali kama vile alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha mpaka na udhu wake. Ama swali ya ada, swala ya ada ni kuswali kama ulivyopata watu wakiswali. Hii hapa haulipwi. Kwa hivyo hizi swala hii ni muhimu sana. Kwa hivyo ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala hufuta madhambi. Thumma qala Imam Nawawi, kisha Imam Nawawi akasema wa huwa al-asah, hii ndio ya sahihi, al-mukhtar amekuwa imechaguliwa, annahu yukaffiru kulla dhunubi saghair, Allah Subhanahu wa Ta'ala husamea madhambi zote madogo. Wa taqdiruhu, na tunakadiria kwamba yaghfiru dhunubaha kullaha illa al-kabair, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamea madhambi yote isipokuwa madhambi makubwa. Qala Qadhi Iyad, Iyad anasema hadha almadhkuru fil ahadithi min ghufrani saghair duna alkabair. Hii imetajwa katika hadithi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamea madhambi madogo duna alkabair, lakini si madhambi makubwa. Wa huwa madhhab ahlu sunna, na ndio madhhab ahlu sunna. Wa anna alkabaira, na madhambi makubwa inama tukaffiruha tauba, madhambi makubwa ni mtu afanye tauba, na tauba ni mtu afanye taubatan nasuha, tauba ya kisawasawa, tauba ya kikweli, au rahmatullahi taala, au apate rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pili jamaa, fadla siku ya Ashura, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yatlubu fadluhu ala al-ayyam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitafuta fadla yake katika masiku yale, masiku ambayo kwamba Mtume alitafuta fadla yake ni siku ya Ashura. Kwa nini ubora wake? Kwa nini uzito wake? Fani Ibn Abbas radhiallahu anhuma wasuila an yaumi Ashura, aliulizwa kuhusu siku ya Ashura, faqala, akasema ma alimtu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama yawman yatlubu fadla ala al-ayyam illa hadha al-yawm. Mimi sijui siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga akitafuta fadla hiyo siku mfano wa siku hii, wala shahran, katika miezi alikuwa akisema illa hadha shahr, isipokuwa huu mwezi. Mwezi gani? Anakusudia mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo katika miezi ilikuwa ni Ramadhani, na katika masiku ni hii siku ya Ashura. Mtume anafunga kutafuta fadhila hii siku ya Ashura. Kwa nini? Kuonesha ukubwa wake, uzito wake na utukufu wake. Tatu, fadhila ya hii mwezi ambao tuko ndani yake jamaa, kuifunga hii Ashura, annahu iqtidaa bin nabii sallallahu alaihi wasallam, hii ni kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kalimihi Musa, na pia kuifuata sunna ya Musa ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza naye. Pia wa shukru ni'matillah, na pia ni kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kitu gani? Binjaihi almu'minina, kwa kuokoa waumini, wa ihlaki alkafirin, na kuwaangamiza makufara. Kwa hivyo ukifunga unafuata sunna ambayo kwamba aliiweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifunga unafunga ukifuatia sunna ambayo kwamba aliweka Musa. Ukifunga unafunga kushukuru neema. Neema gani? Allah subhanahu wa ta'ala aliokoa waumini. Unashukuru neema. Neema gani? Allah aliokoa waumini na akawaangamiza maadui. Fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hina qadima almadina, alipoenda Madina, raa alyahudu tasumu Ashura, kama tulivyosema, aliyopata Mayahudi wanafunga Ashura, na ikabidi waulize ma hadha, kuna siri gani nyinyi mnafunga Ashura? Kawaambia, qalu hadha yawmun salih, hii ni siku nzuri kwetu. Hadha yawmu naja Allah bani Israil min aduwihim, hii ndio ile siku kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliokoa bani Israil dhidi ya adui wao. Kwa hivyo fasamahu Musa, Musa akaifunga. Ndio Mtume akasema faana mimi ahaqu bi Musa minkum, minna haki kwa Musa zaidi yenu nyinyi. Fasamahu, Mtume akafunga, wa amara bisiyamihi, na kaamrisha pia maswahaba wafunge. Kwa hivyo onyesha uzito wa hii siku ya Ashura. Nne, katika fadla kuifunga hii siku ya Ashura, anna sahaba, maswahaba radhiallahu anhum kanu yasumuna fihi sibyani. Angalia bana, maswahaba walikuwa wakiwazoesha watoto wao kufunga hii funga ya Ashura. Maswahaba wanahakikisha pia watoto bana wanaifunga hii mwezi wa Ashura. Hii siku ya Ashura maswahaba wanawafundisha watoto kwa umuhimu wake jamaa. Fa fi sahihaini kuja hadithi bana an Rabi binti Mi'ad ibn Afra radhiyallahu anha qalat arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghadata Ashura ila qura al-ansar allati hawla al-Madina. Kisha man kana asbaha saiman falyatim sawma wa man kana asbaha muftiran falyatim baqiyat yawmi. Mahlu shahid, fakunna ba'da dhalika nasumuhu, ikawa sisi baada hapo masahaba wanasema tulikuwa tunaifunga hii siku ya Ashura. Wanusawimu sibyana na sighar, na pia tunawazoesha watoto wetu wadogo waifunge siku ya Ashura.
Na hapa kuna tarbia bana. Siku zote mtoto pia lazima apatiwe tarbia. Tarbia katika ibada. Tarbia, anaweza kufunga, aanze kuzoeshwa kufunga. Na kwa watoto wengine bana, mtoto bana anaweza kufunga lakini kama bana wewe bana usifunge bana utadhoofika. Lakini angalia maswahaba Ashura kwa uzito wake. Maswahaba pia wakiwafundisha watoto wao kufunga. Kisha sema wanadhhab ila almasjid, tuko tunaenda misikitini, fanaj'al lahum lu'ba min al-ihni, tunawatengenezea kitu ya kuchezea chezea kwa pamba. Fa idha baka ahaduhum, mmoja wakilia nataka chakula la taam, a'tainaha iya, bana hebu shika shika hii bwana, kumpumbaza pumbaza hata yakuna inda al-iftar, mpaka wakati wa kufuturu. Bwana maswahaba walikuwa wanafundisha watoto ibada. Ndio juzi tukasema hapa watoto sampuli mbili. Kuna mtoto akuja kufundishwa ibada msikitini na kuna mwingine ukimleta msikitini ni fauta. Ni vizuri sana mtu kumshika mtoto wake mkono kuja naye msikitini. Kwa nini? Ili ajifunze ile swala. Lakini wakati gani? Wakati utaona kwamba huyu hawezi tatashwishi. Hivi ndivyo kwa maswahaba wakiwapeleka watoto wao, wakiwafundisha ibada watoto wao. Pia sisi hivyo hivyo lazima tu hivyo tuwaige. Kwa hivyo ukiona mtoto wako ni mumayyiz, ni vizuri uje naye msikitini, uswali karibu naye aone namna unavyoswali. Sawa? Na ikija msikitini hapa tena siku mwambie naenda safu ya nyuma, hapana. Maadamu si mtoto wa kushawishi. Maadamu si mtoto wa kufanya fujo, kwa kuwa kiwa atakuwa anakuja kufanya fujo, bila shaka hapo itakuwa na waudhi na Waislamu wengine. Kwa hivyo mtu angalie bana. Una binti yako, una kijana wako, basi uanze kumzoesha. Kwa nini? Kwa kuwa hii ndio njia moja ya tarbia. Na maulama wanasema elimu ya tarbia siku zote vitendo inaathiri kuliko maneno. Tumia mtoto bana twende misikitini, sawa, lakini naona mzee mwenyewe aendi misikitini haimuathiri. Lakini twende na naona wewe unaenda, bila shaka anaathirika. Kwa hivyo hii pia yaonesha kwamba maswahaba pia walikuwa wanawafanyia watoto wao tarbia katika ibada. Nukta nyingine, hikma min siyami yaum Ashura. Kuna hikma gani jamaa kufunga siku ya Ashura? Asema thabata fi sahihi, ni kama hadithi inajirejelea, imepokewa katika sahihi mbili, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna nabii sallallahu alayhi wasallam qadima al-Madina faraa al-yahudu tasumu yawm Ashura faqala ma hadha qalu hadha yawmun salih. Yasema bana, hikma kubwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitangulia akaenda Madina kama hadithi ambayo kwamba tuliisoma. Kisha sema wal hikma min siyami yawm Ashura, hikma ya kuifunga siku ya Ashura, shukrullahi azza wa jalla, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kitu gani? Nasara abdah wa rasula, kwamba alimuokoa mja wake na mtume wake Musa alayhi salatu wasalam, ala firauna wa qaumihi wa taasiyan binabiyina, na kumfuata na kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kitu gani? Fi siyamihi li hadha al-yawm, kwa kuwa mtume pia aliifunga hii siku. Mpaka Sheikh mwisho akasema Allahu a'lam, pengine pia kuna hikma nyingine. Jambo lingine katika siku ambayo kwamba tuko ndani yake jamaa, maratib siyamu Ashura wa afdaluha, daraja za kuifunga funga ya Ashura na bora ni gani? Ili tuiwai bana jamaa, tunakutaja hizi maratib hizi za kuifunga siku ya Ashura, na katika hizi maratib daraja gani bora? Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, Imam Ibn Qayyim anasema fi Zadi al-Ma'ad, maratibu sawm salasa, daraja za kufunga funga ya Ashura ziko tatu. Akmalaha an yusama qablahu yawmun wa ba'dahu yawm. Hapa tabidi niende pole pole. Qala Imam Ibn Qayyim kama anasema rahimahullah fi Zadi al-Ma'ad, maratibu sawm salasa, daraja za kuifunga ifunga ya Ashura amekoma ni fadhila zote ziko tatu. Akmaluha, iliyotimia zaidi, an yusama qablahu wa yawmu ba'da, ni aifunge kabla yake na siku baada yake. Hii ndio bora. Bi maana apata funga siku ngapi? Siku kabla ya Ashura na siku baada ya. Ibn Qayyim anasema hii ndio bora na hii ndio ambayo imekamilika zaidi. Wayali dhalika, baada ya hiyo daraja ya kwanza, ayusama tasi wal ashir, ni mtu afunge siku ya 9 na siku ya 10. Wa alayhi aktharu ahadith, na hii ya kufunga 9 na 10 ndio imepokewa hadithi nyingi. Kisha sema wayali dhalika ifradul ashir wahdahu bisawm, mtu akaona bana mimi siwezi kufuatia siku ya 10, akafunga tu hiyo siku ya 10. Lakini sasa bana Muislamu bana, kwa kuwa bana yeye akibaki bana inafanya ijae na amala ambayo kwamba ni safi.
Kwa hivyo yeye atachukua hii daraja ya juu zaidi, bi maana atapata thawabu zaidi. Kwa hivyo mtu ni mtu mmoja angalie bana. Wala hadha falmaratib katali, anahitaji tena bitafsil. Almartabatu alula siyamu tasi, afunge siku ya 9, wal ashir na siku ya 10, wal hadi ashar na siku ya 11. Kwa tumesema mfano Ashura itakuwa ni Jumatatu, itakuwa ni Jumanne mathalan. Kwa hivyo tufunge Jumatatu, tufunge na Jumanne na tufunge na Jumatano. Hii ndio daraja ya juu. Kwa hivyo tutakuwa ile siku tatu. Sawa. Wa hadhi martaba asema afdal maratib wa akmaliha li umurin. Hii martaba ya kwanza ama daraja ya kwanza ni bora na ndio iliyokamilika kwa baadhi ya vijisababu. Mojawapo angalia, annahu qad warada fi baadhi riwayati, kwamba imepokewa katika baadhi za riwaya hadithi sahihi ya Mtume kwamba Mtume asema sumu yawman qabla wa yawman ba'da, fungeni siku kabla na siku baada, bimaana siku tatu. Pili, kuonesha ubora wake na uafdalia wake, anna alladhi yasumu ayami thalatha, huyo ambaye kwamba anafunga siku tatu, yakunu qad sama iddat al-ayami min shahri llah al-muharram, watahesabika ni kwamba amefunga masiku mingi ya hii mwezi wa Muharram. Kisha wasiamu fi, na kufunga ndani yake jamaa, wasiamu fi, na kufunga ndani yake, min afdali siyami baada shahr Ramadhan, ni katika funga bora baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo hii inaonyesha pia daraja ya hii kuifunga hii siku tatu. Kisha asema pia wa fi siyami kadhalika al-ayami salasa, kufunga siku tatu, itmiinani nafsi au itmiinani nafsi, mtu anapata utulivu katika nafsi yake. Wataakadu min idraki yaumi Ashura, na kwamba ana uhakika kwamba ameipata Ashura. Liannahu qad yusul al-ikhtilaf, inaweza kutokea ikhtilaf ya nini fi dhuhur al-hilal shahr al-Muharram, wakati mwingine inatokea kwamba mwezi imeonekana ama haijaonekana. Kwa hivyo ukipiga hiyo siku tatu una uhakika kwamba umeipata yote. Liadami tahari al-kamil libidayati hadha shahr. Martaba thani, martaba ya pili jamaa, siyamu tasi mal ashir, upige 9 na 10. Wadhalika liqauli sallallahu alayhi wasallam, la in baqaitu ila qabil la asumanna tasi. Tunasema laiti nitabakia mwezi mwaka ambao kwamba unakuja, mimi nitafunga siku ya 9 na ya 10. Ai ma'al ashir, kwamba tafunga pamoja na siku ya 10, li mukhalafati alyahudi fi siyamihim. Kwa nini? Kuwahalifu Mayahudi, kwa kuwa Mayahudi walikuwa wakifunga tu siku ya 10 peke yake. Kwa Mtume anasema nikienda Allah atanijalia nipe pumzi, anipe na uhai, mwaka unaofuata nitafunga siku mbili, siku ya 9 na siku ya 10. Wakana Ibn Abbas radhiallahu anhuma yaf'al dhalika wa yaqul, na Ibn Abbas alikuwa akifanya hivyo akisema sumu tasi wala ashir, jamaa fungeni siku ya 9 na 10. Kwa nini? Khalifu lyahuda wa khalifini mayahudi. Wakadhalika lilihtiyati wa adami fawati hadha alyawm, na hii pia kuna kitu ni ihtiyat, na mtu pia si eti aikose siku hii. Kwa hivyo ukifunga 9 na 10 umewahalifu Mayahudi, kwa kuwa Mayahudi walikuwa wanafunga tu siku ya 10. Martaba ya tatu, wahia ifradu al-yawm al-ashir bisiyam, ni mtu amue abaki na siku ya 10 tu, asifunge martaba ya kwanza ama ya pili, akawasa mimi hata nibaki na hii martaba ya tatu nifunge siku ya 10 peke yake. Liumumi alahadith, kwa hadithi nyingi ambazo kwamba zimepokea fi fadli, kwa fadla hiyo siku. Wa faala Rasul sallam, na pia Mtume sallam alifanya haitusama huwa amara bisiyamihi, kwa kuwa alifunga hiyo siku ya 10 na akamrisha watu wafunge siku ya 10. Lakini asema hapa walakin kariha baadhi ahli alilmi, lakini baadhi ya ahli alilmi walichukizwa, yani wanachukizwa na hili jambo. Jambo gani? Ifradu al-yawm al-ashir, mtu kufunga siku ya 10 tu. Kwa nini? Limuwafaqati al-yahudi fi sawmihim, kwamba utaafikiana na Mayahudi kwamba pia walikuwa wanafunga siku ya 10. Na pia wa mukhalafati amri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi mukhalafatihim, na pia kumkhalifu amri ya mtume katika kuwakhalifu Mayahudi, kwa kuwa mtume anasema khalifu alyahuda, wa khalifini Mayahudi aje fungeni 9 na 10. Kwa hivyo baadhi ya maulama wakasema hii jambo kwamba la chukiza, lakini pia mtu akifunga siku ya 10 bimaana ni sahihi. Nukta nyingine jamaa, kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba hutokea katika huu mwezi wa Ashura, hii wenyewe wakaita bid'a Ashura, baadhi ya uzushi ambaye kwamba imepokewa katika hii mwezi wa Ashura. Anasema miongoni mwa kuna baadhi ya vitu na baadhi za ada ambaye kwamba na baadhi za uzushi wa taklidia na watu kufuata Almawrutha ambayo watu wamerithi hii siku ya Ashura. Sheikhul Islam Taimiyya anasema rahimahullah, amma sairul umur, kuna baadhi ya vitu imekomba ufanyika hiyo siku ya Ashura. Jamaa, hizi vitu haziko katika dini. Kwa hivyo mtu akifanya ajue atakuwa anaingia katika uzushi, atakuwa amezua kitu ambacho kwamba haiko katika dini. Mfano asa mithlu ittikhadi ta'am kharij anil ada, ni kuchukua chakula au chakula kwa wingi kuikusudia tu hiyo siku ya Ashura, imma hubub, imma mbegu mbegu, wa imma ghairu hububin, au chakula ambacho kwamba si asili yake si mbegu mbegu, au tajdidi libas, au kamwe siku ya Ashura nataka nivae nguo mpya, yani takhsis tu ya hiyo siku ya Ashura, au tawsi nafaqatan, au kasema hiyo siku ya Ashura nataka tu mimi nitoe nafaka, nitoe tu, au ishtira hawaiji al-am, au mtu akasema bwana, siku ya Ashura kwa kuwa ni Ashura mwanzo wa mwaka mimi nataka ninunue vitu dhalika al-yawm, au faala ibada, au kafanya ibada mukhtasa, ibada khas tu, kasalati al-mukhtasa bihi, mtu akaamua mimi nitaswali swala maalum hii siku ya Ashura, kwamba haijapokewa. Au qasada dhabh, au akusudia kwamba mimi nataka tu nichinje hii siku ya Ashura. Au iddikhari luhumi al-adahi, au niweke ile nyama ambayo kwamba Idul Idhiya nilikuwa nayo, liyathba biha alhubub, ili apate kupika pamoja na baadhi za hubub. Au iktihal, au mtakamwe siku ya Ashura bana, ndo siku bana ni siku ya kipekee, wacha ajipake wanja. Au ikhtibabi, au ightisali, au kujipaka ina, au kuoga tu, akisema hii kuoga na oga hii ni rasmi ya hii siku ya Ashura, kwa hakuna siku nyingine kama hii. Au tasafu, au kusalamiana, kwa kuna salamu nyingine bana, tena si salamu ya ibada, kwamba siku ya Ashura bana inafaa mtu akasema kaza kusalamia watu mzunguko mzunguko, vitu kama hizo. Au tazawir, ama ni siku tu kabisa ya kufanya maziara, siku zingine mtu afanye ziara, au ziaratul masajid, au hii siku ya Ashura mtu akasema tu siku ya Ashura mimi kazi yangu hapa nataka tu nizuru misikiti kadhaa, tokea hapa niende huko, tokea hapa niende huko. Hizo ni katika mambo ambayo kwamba haifai. Asema fahadha min albid'a almunkira, hizi ni katika bid'a ambayo kwamba inachukiza, allati lam yasunnaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume hakuiweka, wala khulafa'u rashidun, wala makhulafa wake ambao kwamba waliongoka, wala stahabbaha ahadun min a'immati almuslimin, wala hawakuipendezesha yoyote katika wale maima wa Uislamu, la Malik, si Malik, wala Thauri, wala si Thauri, wala Layth bin Sa'd, wala Abu Hanifa, wala Al-Auza'i, wala Shafi'i, wala Ahmad bin Hanbal, wala Ishaq bin Rahoy. Hao wote mambo kama haya hawakujuzisha. Kisha sema wala amthala haula min a'immati almuslimin wa ulamai almuslimin. Kwa hiyo utapata hii siku kuna baadhi ya watu watakuja na uzushi ambaye kwamba haiko katika Uislamu. Waqala rahimahullah, mpaka akasema fakana ma zayyanuhu shaytani li ahli dhalal. Angalia pia siku kuna mambo mbili ambayo kwamba hutokea katika hii siku ya Ashura. Moja katika hizo vitu ambayo kwamba hutokea katika hii siku ya Ashura, kwanza ni kudhihirika kwa huzuni. Kuna watu inapokuwa hii siku ya Ashura kwao wao ikawa ni siku ya huzuni, na kuna wengine hii siku ya Ashura wakaiweka kwao ni siku ya furaha. Kwa hizo hizi vitu zote mbili Uislamu pia imeikataza. Kwa nini? Kwa kuwa hii siku Uislamu haikuwekea ibada yote ambayo kwamba ni rasmi mtu aweke kwamba hii ni siku ya huzuni. Kwa hivyo mtu aanze kuomboleza. Au pia haikuwekwa kwamba kuna ibada ambayo kwamba ni rasmi watu wanafaa wafurahie. Kama kuna baadhi ya vikundi viwili ambaye kwamba wamepotea katika hii siku ya Ashura. Jamaa anasema faqad dhalla fi Ashura taifatani, kuna vikundi viwili ambaye kwamba zimepotea katika hii siku ya Ashura. Kikundi ya kwanza ni kikundi ambaye kwamba wanaitwa An-Nawasib, na kikundi ya pili ni kikundi ambaye kwamba wanaitwa Ar-Rafidha. Kikundi ya kwanza wanaitwa An-Nawasib na kikundi ya pili ambayo kwamba imepotea ni kikundi ya Rafidha. Na Rafidha hii siku ya Ashura kwao hao ni siku wanasema ni siku ya huzuni. Huzuni ya nini? Wanasema ni huzuni, ni siku ambayo kwamba tunakumbuka aliuliwa nani, siku ya matanga aliuliwa nani, aliuliwa Hussein. Kwa hivyo wanaweka minan nadbi wa niyaha wa inshadi qasaid alhuzni, hiyo ndio siku yao ya kuomboleza na kuimba kasida za huzuni. Wa riwayatul akhbari allati fiha kadhibun kathir, na wanapokea na kuleta hadithi ambayo kwamba ndani yake kuna uongo nyingi.
Vitu ambaye kwamba haikutokea kabisa. Ndio kuona kuna siku ya Ashura Mashia pale wanaitukuza hii siku. Kwa hivyo wewe mtu ambaye kwamba umeshikana na dini yako kisawasawa, kuna kweli pia siku ni siku ya kuvaa kanzu yako nyeusi. Ukiulizwa kwa nini unavaa kanzu nyeusi, mimi nimefungua Mahdi TV, nimeona watu wamevaa makanzu yao nyeusi wakijipiga piga, pia mimi nifanye iktidaa na wao, pia mimi nianze kujipiga piga. Lakini ukifuata kisawasawa maqtalil Hussein, wale ambao kwamba walimuua Hussein, wewe utapata kwamba ni hao hao Mashia ndio wale ambao kwamba walimdanganya. Wewe utapata kwamba ni hao hao Mashia ambao kwamba walikuja na mbinu chafu. Wakafanya nini? Wakaleta ujanja ujanja, mwishowe ikawa ndio sababu ya huyu Hussein kuuawa. Sasa wao waikuja na baadhi ya hadithi ambayo kwamba si sahihi, hadithi ambayo kwamba ni batil, wewe ukaona hiyo siku pia wao eti wanaomboleza. Aje wakijipiga piga huku wasema sisi tunajipiga piga tunamkumbuka bana Hussein. Hussein aliuliwa katika hii siku. Lakini wallahi hizi ni vitu ambavyo kwamba hazifai. Kwa hivyo ukifungua TV yako jamaa, umeweka Mahdi TV yako hapo, bahati mbaya imeshika, aerial imekataa ikakwama hapo, wewe kuna ni siku ya Ashura ukasema hii fadhila ilisaulika, wacha pia mimi nipige yangu nyeusi nianze kujipiga piga. La, bali wewe utakuwa unajifananisha na marafidha. Na sisi tunasema kila siku hawa marafidha hawa ndio watu ambao kwamba balaa zote tunaiona katika ulimwengu wa ardhi Waislamu wanapitia, asili kubwa ni wao. Kwa nini? Ni watu kwanza hao hawatambui maswahaba, ila wale maswahaba ambao kwamba wao wanaona wao ni wao. Ndio jamaa anasema amma taifa, ama ikikundi arrafidha alladhina ja'alu hadha al-yawm yawm al-huzni wa buka, walijalia hii siku ni siku ya huzuni na kulia na kuweka matanga, wastiqbali tazia, yastaqbiluna tazia bimaktal al-Hussein, wakisema Hussein aliuliwa. Lakini anasema wahum alladhina ba'uhu, lakini hao ndo wale ambao kwamba waghadaru bi, hao ndo wale ambao kwamba walimuuza Hussein. Waslamuhu liqatlati, na wakamsalimisha mpaka kauliwa. Wakana hadha fil qadim yaqimuna almatam, kwamba hawa iko pale mwisho wakawa wanaweka matanga wakikumbuka nani? Wanamkumbuka Hussein, hali ya kwamba ni hao ndo walifanya hivi. Kwa jamaa asema hapa lazima mtu awe makini, auangalie usije pia ukapelekwa na hii. Kisha asema wanafanya nini siku kama hiyo? Ama al-yawm, ama marafidha wa hivi sasa wanafanya nini? Faqad zadu bid'an shani'atan qabihatan munkira, wamezidisha wakazidisha zaidi. Aje anasema yulatimuna alkhududa, hao jipiga piga uso, wadribuna sudura waruus, wakijipiga vifua vyao na vichwa vyao, wayashajuna ruusa, na wanapasua pasua vichwa vyao, wawujuhum bisuyuf, na pia wanapasua nyuso zao kwa kitu gani? Kwa panga. Wanasema nini? Tunakukumbuka bwana Hussein aliuliwa. Kisha wanasema fayasiru makhdabatun bidima, huyu anakuwa mwili wake mzima umepakwa damu. Wastaghalla dhalika ada alislam, akasema wakatumia fursa maadui wa Uislamu kama Britania, mfano kama Britania ummul khaba'ith, istaghallat hadha, wakatumia fursa vizuri. Kisha wasawara tilka almanadhir alqabiha, wakaipiga picha hiyo mandhari mbaya, wallati fiha hadha darb, amekuwa ndani yake watu wanapigwa bisalasil, wamewekwa mapingo, wasuyuf, na pia wanakatwa katwa, waisalatu dima, na kumweka kwa damu. Fadharuha lilalam, wakaoneshea ulimwengu kwamba ala annaha lidini lislam, kwamba hii ndio dini ya Uislamu. Nani huyo? Adui wa Kiislamu. Kwa kuwa ni live watu wanaona. Kwa hivyo akapiga picha vizuri, akasema jamani ndio dini bana, dini ya pili, watu angalieni bana jamaa. Kisha anasema yushawihuna dina alislam, wanaipatia sura mbaya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo mtu akafikiri wale ni Waislamu jamaa, kumbe kiasili wale si Waislamu kwa yale ambayo kwamba wanayafanya. Kisha kundi la pili ambapo kwamba umepotea pamoja, tumewasema bana ambao kwamba ni nawasib. Ni nani hawa? Alladhina yattakhidhuna min hadha al-yawm yawm farhin, sema hii siku ni siku ya furaha, waidharu lisururin, na ni siku ya kudhirisha furaha, watawassua ala nafsi, na kujiachilia kinafsi yako, wali ahli, na pia kuachilia watu kujirusha rusha, wali iyal, na pia familia. Haulai nawasib alladhina yunasibuna alada, hawa ndio wale ambao kwamba wanaonesha uadui wao, wayubghiduna ahli baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wanawachukia watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo siku wao hufurahia.
Kisha washabahum kathirun min juhali almuslimin fi hadhihi alayam wa qabla hadhihi alayam. Kisha fatarahum yawm Ashura yalbisuna thiyab alhasana, wakawachanganya Waislamu, bimaana wakawachanganisha Waislamu mfano wa siku kama hiyo ya Ashura. Kwa hivyo utawaona wanavaa mavazi mazuri, wayalbisuna kadhalika auladahum kadhalika, pia watoto wakavaa mavazi mazuri, wayuwasiuna ala anfusihim wala iyalihim, na wakajiachilia nafsi zao kwa furaha. Kisha wayasnauna al-at'ima al-makhsus yawm Ashura, hiyo siku ya Ashura pia wakatengeneza chakula maalum aje, wayalbisuna thiyaba alhasana wayalbisuna auladahum kadhalika. Kisha hadha al-yawm fahaula salafahum an-nawasib, hawa kadhalika alyahudi wan-nasara, pia wale ambao ni mayahudi na manasara. Fa innahu qad jaa fi sahihi ana alyahudi wan-nasara kanat nisaahum fi hadha al-yawm, imekuja katika sahihi kwamba walikuwa wanawake wake katika siku kama hii ya Ashura. Vipi? Talbasul huliyu, walikuwa kivaa mapambo mazuri. Kwa hivyo kuna watu bwana, hawa watu wawili wamepotea. Mtu wa kwanza ni Shia na mtu wa pili ni An-Nawasib. Kwa hivyo Muislamu bwana. Kwa hiyo machache ambayo kwamba tumeongea, wallahi ni mingi ya kuongea, na pia si mzuri sana mtu aongee sana, kwa kuwa ukiongea sana unavunja vitu vingine. Hapa kuna nukta mwisho, lakini sio ni umuhimu wake sana. Kwa maana nasema durus wa ibar makhudhatun min hadha al-yawm, darsa na mazingatio ambayo kwamba inachukuliwa inapatikana katika hii siku ya Ashura. Kidogo moja tu ambayo tutaisoma ama mbili ama tatu miongoni mwa darsa na ibra na mazingatio katika hii siku ya Ashura. Sema min ad-durusi wal ibar almustafadatun mimma waqa fi hadha shahr ala mururi al-azman ala sabili al-ijmal, yani kwa kuisanya tu faida na darsa na mazingatio ambayo kwamba tunafaidika na hii siku ya Ashura, siku ambayo kwamba watu wengi hawajui, siku ambayo kwamba hii mwezi wa Muharram wallahi wengi katika Waislamu wameghafilika nayo, bali itapita mtu hasifunge, itapita Muharram mtu katika hali yake ile ile akasahau kwamba hii ni katika zile miezi minne, hii ni mojawapo ya ile mwezi mtakatifu. Nasema ahmiyatu shukr, kuna umuhimu wa mtu kushukuru fi huduthi saraa, akipatwa na kitu cha kumfurahisha nafaa shukuru, baada dhara, baada ya taabu. Sawa, kama fi kauli alayhi salam fasamahu wa Musa shukran lillah. Kwa hivyo mtu ako katika dhiki kadha wa kadha, Allah akamfungulia mtu kama huyu inafaa shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyofanya Mtume fasamahu Musa shukran lillah, baada ya dhiki kwa Firauni, mwisho Allah ameokoa, wakafunga kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili pia alfarhu binasrillahi lilmu'minin, ni mtu kufurahia waumini wakipata nusra. Lakini kuna watu leo bwana, watu wapendi waumini wapate nusra. Aje kwa njia mingi, miongoni mwa njia kuwashawishi na kuwapatia afkar chafu, afkar mbovu. Lengo lake Waislamu wasipate ushindi, lengo lake Waislamu wasifikie katika kilele. Aje haithu najallahu fihi Musa alayhi salam wa qaumu Firaun wa qaumu. Kisha azmu ibadati saum, ukubwa jamaa wa ibada ya funga, idham ibadatu saum, ukubwa wa ibada ya funga jamaa. Wama laha min manzila, na ibada ya funga daraja ambayo kwamba inayo inda Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi kauli ta'ala fi alhadith alqudsi, kullu amalin ibni adama la, amali zote binadamu zake, la illa saum, isipokuwa funga, fa innahu li, kwa funga hakuna anayejua thawabu zake isipokuwa mimi. Kwa hivyo wa ana ajzi bi, na mimi ndio kama nitamlipa huyo mfungaji. Hii ibada inapatikana katika huu mwezi, mwezi wake na ibada yake gani? Ibada ya funga. Pia wa ana alayamu dhalimin wa in talat, ay hapa nukta muhimu sana, wa anna ayyama dhalimin wa in talat, jamaa, hata kama tuko katika dhulma aje, wa in talat, hata kama itarefuka na miaka ngapi, lakini kuna siku fa innal aqiba wan nasru lilmu'minin, tutambue kwamba ushindi, tutambue kwamba nasru waumini watapata. Tukapiga mfano bwana vita vya Tartar, namna gani waliwaua Waislamu Sham. Tartar waliwaua Waislamu Sham kiasi kwamba wanafikia zaidi takriban 1400. Mpaka Ibn Athir alipoambiwa, jamaa tuandikie tarehe kidogo kuhusu hawa jamaa Mongoli, hawa jamaa Tartar, tuandikie tarehe kidogo. Bali Ibn Athir anasema bwana, mimi nilifikiria ndo dunia inaisha. Baka akasema bwana, nani huyu ana nguvu, ana uwezo wa kuandika maombolezi au ya kuandika msiba ya Waislamu? Kwa mimi nilikuwa najua dunia inaisha.
Mpaka Sheikh Islam Ibn Taymiyyah akapigana na wao jihad mpaka ndio sababu ya wao kushinda. Kwa hivyo hata mandugu zetu wa Palestina, hata kama itadumu miaka ngapi, lakini kuna siku patapatikana nusra. Kuna siku jamaa nusra itapatikana. Wa intalat, hata kama itakuwa ni muda gani refu wa vipi, lazima kuna nusra itapatikana. Sisi tunaambia jamaa, soma tarehe ya Kiislamu. Wacha mbio, wacha pupa. Soma tarehe vipi? Wallahi ukisoma tarehe utaona kwamba wallahi siku zote ushindi inakuwa ni kwa Waislamu, lakini wakishikamana unakujirudisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia hivyo hivyo Musa, Firaun alikandamiza Musa miaka ngapi? Miaka mingi, lakini kuna siku Allah Subhanahu wa Ta'ala akampatia Musa alayhi salatu wasalam ushindi. Walakin la budda, angalia, lakini tutambue kwamba lazima pale pawe na ibtilaa, lazima watu wajaribiwe. Atamhis, na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima afanye tamyiz, ajue nani mu'min nani si mu'min, lazima mitihani zikue. Pia we quwwatul iman, nguvu za imani, wa umqihi, na kukita kwa imani, wa hirsu wala tarsikhi, na pupa ya kukitisha hiyo imani katika ajial, katika generation, wa tanshiati ajyal, na kukuza mageneration alayhi fi mujtama sahaba, kama ilivyokuwa katika mujtama sahaba radhiallahu anhum. Dhahara dhalika fi ta'widi abnaihim ala siyam. Hii ilionekana wazi kwa wao kuwafundisha watoto wao kufunga, kuwazoesha watoto wao kufunga. Nasema hii ilionekana wazi kwamba nguvu za imani na kukita kwa imani na pupa yao kukitisha na kulea generation. Ndicho sema hii generation ambayo kwamba tuko nao sasa hizi, ikiwa ndio Gen Z hali yao ndio hii, wale wengine hali yao itakuwa vipi bana? Na tukasema jana hapa, hao ndio wale tutakuwa tawala mpaka nyumbani. Yaani hao ndio wanakuambia bwana, sasa tulia buda, we hebu umesoma menu. Sisi ndio kusema. Kwa hivyo wewe kuwalea watoto generation ya future generation ni kuwazoesha katika ibada kama walivyofanya maswahaba. Wapi? Kuwazoesha wao kufunga hii Ashura. Sawa? Kisha sema alhirsu ala tarsikh almabda shar'i. Wala mimi tuachie hapo. Hiyo imetosha. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.